Kwa kuzungumza na wachezaji wetu kwamba kwanza wanatakiwa kurelax kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu tumeona wachezaji wa timu nyingine hasa hizi za Tanzania wanapokutana na Yanga wanakuja kwa kukamia sana kwa lengo la kuvunja. Unaona, hii ndio timu ambayo wakati ule tumekutana nao msimu uliopita, hawa ndio walimuumiza Yakuba. Kwa hiyo mwalimu wetu ana tahadhari hiyo, hasa ukichukulia sisi tuna mechi tarehe 8. Ni mechi kubwa na ni mechi ambayo itaamua hatima yetu. Kwa hiyo leo ilikuwa wanachotakiwa kufanya wachezaji wetu siku ya leo, ambayo ndio maelekezo ya mwalimu, sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3 ambazo tumezipata. Ndio maana unaona wachezaji wetu wamerelax na hicho ambacho sisi tukitaka tumekipata.
Unadhani ushindi wa leo itakuwa ni rahisi kuelekea katika mechi ya kimataifa?
Ni rahisi sana kwetu kwa sababu sisi tumejipanga, tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana. Mechi ya tarehe 8 sisi kama Yanga wala hatuna pressure hata kidogo. Mimi nafikiri hawa Al Hilal ndio wana pressure na sisi. Sisi tuna kikosi kizuri ambacho mimi nawahakikishia tukimkosa sana hapa huyu ni goli 4, lakini sisi tunaenda kuishangaza Afrika. Sisi mechi ya marudiano wala haituhusu. Sisi tunamaliza hapa Dar es Salaam. Magoli tutakayowafunga hapa hawataamini.
Bana Jimmy, mechi ya 46 mfululizo Yanga hajapoteza. Unadhani Yanga sasa hivi inaogopeka kiasi gani?
Yanga ni timu kubwa, ni vile wachambuzi wengi wa mpira wa Tanzania wengi ni watu ambao wameenda kuchambua mpira kwa sababu wamekosa kazi za kufanya, hawana weledi. Wengi ni waongo waongo na wajanja wajanja ambao wanatafuta riziki, sio taaluma. Lakini kama hiki unachokiona leo, mechi 46 Yanga hajafungwa. Kama ingekuwa ni hii timu tunakutana nao Al Hilal ama wangekuwa ni Makolo, nchi nzima ingekuwa inasema hilo. Lakini hakuna mtu anasema, wanaona ni kitu cha kawaida, hawatupi ubora ambao tunastahili. Lakini Yanga ni klabu bora sana. Na safari hii sisi tunasema makundi, lakini mimi nakwambia Yanga Afrika inaenda kucheza nusu finali Champions League.
Ndio, wanasema msemaji huwa hachezi wala hapigi pasi. Yanga imemchukua afisa habari mpya Ally Kamwe. Unadhani Yanga watakuwa watanufaika na nini kwa msemaji huyu mpya?
Ally Kamwe kwanza ni kijana mweledi sana. Ally Kamwe mimi ni mdogo wangu, rafiki yangu miaka mingi. Mimi nilikuwa najua miaka yote Ally Kamwe ni Yanga. Lakini hata wakati akichambua mpira, wewe ni shahidi, utaona ni aina ya wachambuzi wachache sana, yeye Ali Mayai na watu wachache sana ambao wakisimama kwenye mpira wanazungumza mpira, alikuwa azungumzi timu. Sasa sisi watu wa Yanga nafikiri tulimhitaji sana Ally Kamwe na hatujachelewa kumpata. Huu ndio ulikuwa wakati sahihi. Kwa hiyo Ally Kamwe anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye klabu yetu, na sisi tumempokea kwa mikono miwili na tutampa sapoti kubwa sana. Lakini usisahau tunaye Priva, lakini usisahau Haji Manara adhabu yake itakwisha. Kwa hiyo kwenye hilo eneo sisi tuko vizuri na Ally Kamwe anatimiza majukumu yake vizuri. Watu wengi walikuwa nadhani labda tutaleta mtu wa type ya Haji. Haji tayari tunaye, kwa hiyo hatuhitaji mtu wa type yake kwa sababu Haji tayari yupo. Tulikuwa tunahitaji mtu mwingine ambaye hata wakipanga mipango yao Haji ana aina yake na yeye ana aina yake, kwa hiyo klabu yetu inazidi kupata kile ambacho anakitarajia.
Hivi Jimmy, kwa kuiangalia klabu ya Simba kuelekea mwezi wa 11 katika dabi ya Kariakoo, Simba wanaweza katokea mlango gani?
Ndugu yangu, sisi Simba sio level yetu. Simba ni timu ambayo na kwetu sisi nafikiri bado wako chini sana. Huwezi kufananisha, kama tu unataka kwenda mbinguni, huwezi kufananisha Simba na Yanga. Yanga ni klabu kubwa sana, achana na mambo ya historia. Nenda hata kwenye ndani ya pichi sasa hivi. Ndio maana kila anapokuja sisi tunamfunga tu, kwa sababu sio aina ya timu ambazo sisi tunaweza kucompete nazo. Sisi sasa hivi tunawataka hawa Al Hilal na timu nyingine kwenda mbele, Al Ahly, timu kubwa kubwa huko, sio Simba. Simba ni kitu kidogo. Simba tutawapiga hapa kwenye dabi inayokuja, tutawapiga goli ambazo sio zile mbili tulizowafunga. Sasa hivi Simba tutaanza 5 kwenda mbele. Sio hadhi yetu.
Jimmy, tutoke hapa katika sports tuende kwenye hatia. Umekuwa star sana sasa hivi mtaani. Binafsi mimi nilikuwa siangalii filamu za Bongo Movie, lakini sasa hivi huwa nawahi kwenye runinga yangu na kuangalia wewe. Lile wazo nani alilileta?
Lile wazo nilileta mimi mwenyewe, na kama utakuwa unakumbuka mwaka 2020 na 21 mimi ndo nilitengeneza series bora kuwahi kutokea Tanzania hapa Nguso. Kwa hiyo wakati huu watu wengi wakawa nadhani nitakuja na ile mikato, wataniona na mapanga, wataniona na nini, lakini mimi nilikuwa najua mawazo yao. Mimi nikaja na story nyingine kabisa ya hatia ambayo kwa sasa hivi kwenye nchi yetu ndio gumzo. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwaomba mashabiki na watu waendelee kuangalia series ya hatia, na lakini wasinisupport mimi tu, wako pia maproducer wengine wanatengeneza series kama Maji ya Shingo, sijui nini zinaruka pale Azam TV, lakini pia tuwashukuru Azam TV kwa sababu tasnia yetu wamekuja kuipa nguvu sana kwa kutuchukua sisi maproducer wa nyumbani ambao tunafanya vizuri, na Kila mtu anajua kitu kinachoendelea kwenye television hivi sasa.
Ni kasti gani ambayo imekukosha sana katika filamu ya Hatia?
Wote, kwa sababu casting nilifanya mimi mwenyewe, lakini ninapokuwa nafanya mimi na Abigail yule Ebo Baby, yule mwanamke wangu, nasikia raha zaidi, lakini kuna Mwalimu Zawadi na Tom London na familia ya Dr. Katunzi, hawa wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo casting nafikiri wote wanafanya vizuri, wanatendea haki na niwashukuru, wamenisupport sana katika project hii.
Binafsi ukiniuliza mimi ni kasti gani ambayo unaipenda katika filamu ya Hatia, tamthilia ile, nitakwambia mshikaji aliyetekwa na mshikaji kwa baba ambaye mwenye hela. Hebu tuongelee ile sauti ya yule kule yule.
Joseph Ndunguru.
Yes, Joseph.
Eshe, sasa mimi nataka niseme sawa. Eshe, tarehe 8 mwezi huu wa 10 Yanga itampiga Al Hilal goli za kutosha sawa. Eshe, mimi nawashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.